Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Lil na leo nakuletea story moja kutoka kwa wenzetu kule, au sio? Queen Beyonce amejikuta kwenye kiti cha moto kufuatia kutumia neno spazin kwenye wimbo wake wa Heated unaopatikana kwenye albamu yake ya Renaissance iliyoachiwa hivi karibuni. Baadhi ya wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii wamehoji juu ya mwimbaji huyo kutumia neno hilo ambalo hutumika kuwadhihaki watu wenye ulemavu wa akili. Kufuatia tuhuma hizo, Beyonce ameahidi kufuta maneno hayo kwenye wimbo huo, japo hajaomba radhi mpaka sasa hivi. Sio Beyonce tu aliyewahi kusakamwa kwa kutumia neno hilo, ila hata mwimbaji Lizzo alilazimika kubadili mistari kwenye wimbo wake wa Girls baada ya kutumia neno hilo. Pamoja na ahadi hiyo ya kubadili maneno hayo kwenye wimbo wake, wanaharakati wanataka Beyonce aombe radhi kwa umma kama alivyofanya Lizzo. Ikumbuke tu Lizzo yeye aliomba radhi baada ya kutumia maneno hayo ambayo sio mazuri ya kuwadhihaki walemavu katika wimbo wake. Sasa wanaharakati wanataka Beyonce naye aweze kuomba radhi, au sio bana? Walikuwa na mimi Lil Drizz, endelea kufuatilia channel yetu ya Tupo Media na pia usiache kusubscribe ili uweze kupata update zitakazokujia. Ciao.